What up, ladies and gentlemen, it's another day of vibe. Kama nilivyowaahidi last week kwamba siku ya leo tutakuwa na mtu mkali sana. Unavyoona maeneo yetu hapa na jamaa fulani tuko naye hapa, najua unataka kujua mengi kuhusiana na yeye. So leo ni siku njema ambayo niliamua siku ya leo nikuletee kitu cha kitofauti sana. E bwana, mambo vipi? Kwema? Safi. Siku ya leo tupo mbele ya Alobo Vibes TV. Najua tutakuwa na mengi ya kujadili, mengi ya kuzungumza, lakini kabla ya yote ungejitambulisha kwanza, wewe ni nani, watu wakujue, unafanya nini kivile.
Mimi ni Paranza the hip hop artist. Yaani Paranza maana yake paragraph stanza. Kwa hiyo mimi ni mwana hip hop na deal na hip hop kama ilivyo tu kawaida.
Yep, yeye ni Paranza, ana deal na hip hop. Mzee Paranza, game ya mziki umeanza mwaka gani?
Game ya mziki ni safari ndefu sana kabisa kwa sababu mimi game ya mziki sio leo. Ya, ndio kuingia studio nilichelewa na lakini game ya mziki kabisa naweza kusema kwamba 2008, lakini game ya hip hop nilianza 2012. 2012. Na kuwa serious kusema kwamba nilikodi mziki studio, nilianza 2020 mwishoni.
Vizuri sana. Nafikiri tunasikia madogo ambayo tunapata kwa ndugu yetu hapa. Na tangu uanze game ya mziki una ngoma ngapi za audio na video ambazo wewe umezirekodi wewe kama Paranza?
Mimi kama Paranza ninazo track karibia 50, lakini mwa hizo 50 nimefanikiwa kushuti 2 na freestyle 2, yani video ziko 4. Yeah, so mwaka huu nina mpango wa kudili sana na video kwa sababu ukiangalia karibu miaka nani karibu nyimbo 50 alafu video 4 tu. Inabidi yani ni work hard niweze kupata video nyingi zaidi.
Vizuri sana. Yes, working hard kwenye game inahitajika sana. Paranza, kuna mtu yeyote anakusimamia, nikimaanisha una management yoyote?
Tofauti na management na watu ambao ni ma mentors. Yani ni watu ambao wanani menti, wanani guide, yani wananiongoza kiaina. Yeah, ninapohitaji mchango wa mawazo hata wananisaidia hata kuchagua huyu piga korabo, huyu usipige korabo, hii show nenda, hii show usiende, fanya hiki usifanye kile, vitu kama hivyo. Yani kwa manufaa yangu, lakini sio kwamba wananufaika kupitia mimi. Ingekuwa management, basi management si unajua mna sign mkataba, alafu baada ya kusaini mkataba ni kwamba hata hiyo management inakuwa inahitaji nini ifaidike kutoka kwako. Lakini hawa watu wanatumika kama managers wakiwa ma mentors, lakini huku wakiwa hawafaidiki chochote kile kutoka kwangu kwa sasa.
Okay, nahisi mimi nimepata kitu kutoka kwako. Kwenye ngoma zako ama playlist yako ambayo wewe umeifanya tokea unaanza kazi ya mziki, ni ngoma gani ambayo wewe unaikubali sana, ambayo unajua hii ukiipiga ni hit kabisa, yani ulivyoipiga ikahit kabisa mtaani?
Ngoma zipo nyingi sana, tena nyingi sana. Ngoma zipo, lakini unajua kuna hit ambazo natengeneza kwa ajili ya vijana, kuna hit ambazo natengeneza kwa ajili ya watu wakubwa wanaojielewa, kuna hit naweza kutengeneza kwa ajili ya sherehe, unaona kitu. Kwa hiyo ni vigumu kusema kwamba hii ni hit kabisa wakati hit zinatofautiana. Kwa mfano kuna hit ambayo nimetengeneza kwa ajili ya magraduation, ni hit kabisa. Kila graduation ikialikwa, yani magraduation ya madiploma, manini ya masecondary, ya ma courses, nikialikwa kuperform inakuwa hit kabisa tena sana. Kwa hiyo kuna hit nyingine ambayo nimeandika kuhusiana na wakimbizi, inaitwa Mkimbizi Part 1, imeshatoka. Hiyo ni hit kabisa. Na kuna hit ambayo nimetoa tena nyingine, Mkojo wa Shetani. Hit yani zinaenda zinatofautiana kulingana na target ambayo nilikuwa nayo kipindi naandika track kama hiyo. Kwa hiyo zipo hit nyingi tofauti tofauti. Yeah. Zipo nyingi kabisa.
Vizuri sana. Bwana Paranza anatuambia kuwa kwenye ngoma zake yani almost zote ni hit, maana yeye anatembea na hit hit hit. Eh bwana, tokea uanze game ya mziki hadi sasa ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo pindi unapotaka kufanya video ama kuingia kurekodi audio? Unakumbana na changamoto zipi ambazo zinataka kukutikisa wewe kama wewe?
Kwanza ni kuweke wazi kabisa, changamoto ni nyingi kweli. Ukiangalia mazingira ambayo tunayaishi ni kwamba sanaa yetu haina ile ushawishi, watu wanaichukulia poa sana, haina ile thamani. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza. Na changamoto ya pili ni kwamba kiuwezo, kipesa, Unajua unaweza kutamani utumie hata ndege, lakini sasa huo uwezo haupo. Yaani sini ambayo unayo itakuwa bomba sana ukipata ndege, lakini unakuta hiyo ndege hauna. Hiyo ni changamoto, pesa. Kwa hiyo vitu kama hivyo tu vidogo vidogo, lakini tunaishi navyo kwa sababu unajua kurahisisha maisha nayo inahitajika, alafu unaenda na muda mambo yanakuwa sawa tu.
Vizuri sana. Yeah, changamoto tunaambiwa kuwa changamoto ni sehemu ya maisha na kazi bila changamoto hiyo sio kazi. E bana, ni kitu gani ambacho watu hawakijui kuhusiana na Paranza? Tunasikia tu Paranza. Paranza ni hip hop, si ndio? Ni kitu gani sasa cha kitofauti mbali na hicho ambacho watu hawakijui kutoka kwako?
Kitu cha utofauti ambacho hawakijui kuhusiana na mimi ni kwamba wachache wanajua, kwa sababu hakuna kitu ambacho mtu anaweza kuwa nacho alafu kikose watu ambao watakijua. Yeah, so mimi nakuaga mwandishi. Yeah, nakuaga mwandishi. Kwa hiyo ni vigumu kuelewa vile ambavyo naviandika. Naandika nyimbo zenye zina maandishi makali sana. Kwa hiyo inakuwa vigumu mtu kuelewa hovyo hovyo. Yeah, so vitu kama hivyo. Kuna wengine wanaweza kupuuzia, wanasema huyu mtu anatania. Mtu akisikia title kama vile mkojo wa shetani, anaweza fikiria kwamba labda niko nacheza na masikio ya watu, wakati niko nazungumzia kitu ambacho kiko serious. Kwa hiyo watu wanastahili kujua kwamba mimi ninapoleta title nakuwa serious na naleta hiyo title nikiwa na uhakika, nikiwa na kitu ambacho nataka kuleta kama kipya ndani ya jamii. Vitu kama hivyo yani.
Vitu kama hivyo. Paranza, upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Kwa nini?
Nimejaribu tu kuwa single kiaina kwa sababu ni uamuzi kuwa ndani ya mahusiano, unapaswa kuwa uamuzi. Kuna mtu alisema hivi, mahusiano asiwe kitu cha kuchezea hisia za mtu mwenzako. Kwa hiyo ikiwa wewe unataka kujifurahisha, panda mlima, kimbia, sikiliza mziki, fanya hiki na kile, lakini usichezee hisia za mtu mwingine tunataka kujifurahisha. Kwa mimi huyo mtu niliungana naye mkono, ndio sababu kwa kuwa sijakuwa na yale malengo ambayo yanastahili kuniweka ndani ya mahusiano, ndio sababu mimi mahusiano kwa sasa ni kama vile pause kabisa. Alafu nimeweka gufuli. Yaani kama President Magufuli yani.
Vizuri sana. Kwenye mahusiano umeweka gufuli. Jamani, tunaendelea kubonga kidogo na Paranza kama tunavyosikiliza hapa kwamba yeye kwenye mahusiano ameweka gufuli. Paranza, let's back kwenye swala letu la muziki. Umeshawahi kufikiria kuhusu EP ama album?
Album yani hizo track ambazo nilisema karibia 50, yani 50. Mule mna album mbili. Kuna album ya kwanza ambayo inaitwa The Minded Point na kuna album ya pili ambayo inaitwa Think Twice. Yeah, so hiyo zote ni album ambazo nimezitengeneza mwa hizo track ambazo nilikuwa nimezichaja. Lakini kusema kwamba nizilaunch kulingana na mazingira yenyewe mnayafahamu. Yeah, unaweza kualika watu kukafika wawili na sio kwamba eti nini na nini, kwa sababu tu wanapuzia hali ya mkambi, wanasema huyu mtu tunajuana, huyu mtu tunaonana hivyo hivyo. Kwa hiyo unajua maskini hana neno, hana thamani mara nyingi. Yeah, sijaribu kusema kwamba mimi ni maskini kivile sana, lakini natumai jinsi ambavyo niko na weki hadi kuongeza video nyingi zaidi. Yeah, unajua kuna mtu tena alisema kwamba ndani ya game ili kufanikiwa mtu unapaswa kusomeka. Yaani unapaswa kuandikwa kwenye magazeti watu wakusome. Yeah, mtu unapaswa kusikika. Yaani interview kama hizi, radios, nyimbo zipigwe, vitu kama hivyo, kusikika. Alafu kitu cha tatu, mtu anapaswa kuonekana. Video inahitajika. Hivyo ni vitu vitatu vya msingi ambavyo vinaweza kumtoa msanii. Ikiwa kimoja hakitendewi haki, kunakuwa ile kuyumbayumba. Kwa hiyo hizi albamu zangu nimezitunza huku nikijaribu kutendea haki hizi engo tatu ya kusikika, kuonekana, afu kusomeka.
Vizuri sana. Hapa days before mtandaoni tumeona kuna kitu kinatoka. Kwangu mimi nikaja na swali fulani. Kwa nini unamchagua sana Kenny Visuals kufanya kazi zako za video, eh? Upande wa video. Kwa nini unamchagua yeye? Kwani hakuna madirectors wengine ambao unaweza ukafanya nao kazi?
Candy Visuals ni jamaa poa sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama kumpata mtu ambaye ni rahisi kumapproach, afu ile kuwa rahisi kumapproach, afu ye mtu huyo huyo bado anafanya kazi bora. Kwa hiyo unajikuta yani hata kumhama ni vigumu. Unaona kitu?
Inawezekana kwamba niko mkatatizo kidogo, bro, nahitaji unisaidie kidogo. Tayari ameshanisaidia. Unaona kitu? Kwa hiyo hata mambo makubwa yakija, inakuwa rahisi kukumbuka yule mtu ambaye bado tunachangia mambo madogo. Hata yeye mwenyewe unaweza kuona kusema, Paranza nahitaji unisaidie hiki kitu kidogo. Unaona kitu? Kwa hiyo kuna ule ukaribu kiaina, tunasapotiana sana. Kwa hiyo inakuwa hata tukiangalia quality za kazi zetu tunakuta tunaendana. Yeah.
Vizuri sana. Bwana Paranza, unaonaje mziki wa hapa kwetu?
Jinsi mziki ninavyouona ulivyokuwa miaka iliyopita sivyo ulivyo. Yeah. Ni kwamba miaka iliyopita angalau shows zilikuwepo na zilikuwa na thamani. Licha ya kwamba kulikuwa miziki ambayo ni ya kizamani kweli. Haina vibe, haieleweki. Yeah, lakini hayo yote nafikiri ni trending za ki-international ambazo zimetrend humu ndani. Kwa hiyo ni vigumu mtu asikilize kazi ya hapa wakati ana nyimbo yake. Hawezi kumkataza asikilize Davido au Burna Boy, eti kusikilize wewe wakati ana vibe ya yule mtu. Lakini sisi tunapaswa kuweka hadi labda nipambane nizidi yule mtu ambaye anampenda huyu mtu. Unaona kitu? Yaani yule shabiki wetu tujue msanii ambaye anampenda na tutumike kuliko yule msanii ambaye anampenda. Kwa hiyo ndivyo ambavyo bado wengi wetu tunapambana navyo, na kweli tuko tunajitahidi kujirejesha ile attention ya wasikilizaji, ya mashabiki wetu hapa kambini, na hivi karibuni tunatumai mambo yatakuwa sawa.
Hivi karibuni tunatumai kuwa mambo yatakuwa sawa. Bana, bado tunaendelea na mtu wetu hapa karibu, Mr. Paranza. Ni kipindi chako kama kawaida cha sanaa yetu. Mimi ni wako kama kawaida Barnaba Asifiwe. Bado hatujamaliza, tunachukua break kidogo alafu tutarudi. Hii ni Alobo Vibes TV. Tunaendelea na mjadala wetu tukiwa na msanii wetu Paranza. Kwa dakika kidogo tutarudi tena, usiondoke, baki hapo hapo maana mengi mazuri yapo tu utayasikia, maana tumejipanga vizuri sana. Tukutane baada ya dakika kidogo, tupate break kidogo, tutarudi. Chap. Welcome back once again watu wangu muhimu. Aha, kama nilivyowaambia mwanzo kuwa siku ya leo ni siku bomba sana ambayo tulibahatika kupiga story na mtaalamu wetu hapa Mr. Paranza. Baraba Asifiwe, niliamua tubonge kidogo mtaani, kama unavyoona location yetu hapa, tubonge kidogo na mtu wetu wa karibu. Kwa hiyo tulikuwa tumepata break kidogo na sasa tunarudi tuendeleze mazungumzo yetu na mtaalamu wetu Paranza, yani mwana hip hop. Bwana Paranza, tunaendelea na mjadala wetu, tupo mbele ya Alobo Vibes TV na hichi ni kipindi kama kawaida cha sanaa yangu. Kwa hiyo tunasikia kuhusiana na sanaa. Labda nikuulize, mkojo wa shetani. Kwa nini mkojo wa shetani? Kwa nini ulichagua mkojo wa shetani? Na mkojo wa shetani una maana gani? What's the story behind mkojo wa shetani?
Mkojo wa Shetani ni wimbo ambao nimeuandika 2022, yani mwaka jana. Huu wimbo nilijaribu kureflect na wale watu ambao nilikuwa naishi nao kwa muda mrefu kidogo. Kwa miaka iliyopita nilikuwa nikiishi na watu ambao wanasoma Biblia sana, na mimi mwenyewe nilikuwa najaribu kuisoma sana tena sana. Ya, lakini hawa watu sasa, matokeo ya kuisoma Biblia sana, walikuwa watu ambao wanataka kuishi wakionyesha kwamba wao ni watakatifu. Yaani watakatifu kabisa. Mtu hata hawa anahonja tu pombe, wanamuona mtu mchafu, hata salamu yao hastahili. Unaona kitu? Kwa hiyo hawa watu ulikuwa unakuta na misemo ya maajabu. Unakuta mtu mwenyewe anakuambia, pombe mkojo wa shetani. Alafu unakuta anakuambia pesa mkojo wa shetani. Sasa mimi nilipokuwa nasoma Biblia tena sana, nilikuwa naona kwamba labda wanakosea. Kuna sehemu ambao wanakosea. Sasa nilipokuwa nasoma Bible niliweza kufanya utafiti nikaelewa sasa huu mkojo wa shetani ni nini kiundani, yani kibiblia mkojo wa shetani ni nini. So ndio sababu nilikuja na hiyo track, na mwa hiyo track kulikuwa malaini kama vile ikiwa pombe ni mkojo wa shetani, vipi Yesu alitengeneza divai ambayo ni kileo? Ikiwa pombe ni mkojo wa shetani, kwa nini? Ikiwa pesa ni mkojo wa shetani nayo, kwa nini kanisani mpokee pesa? Vitu kama hivyo. Yani ni kama vile nawaponda wale watu ambao walikuwa wanajiona watakatifu. Ya, tofauti na hilo nilikuja na verse fulani ambayo ilisema hivi: hujawahi kuona mkojo wa nyoka. Mkojo wa nyoka ni sumu huchoma, kinywani hutoka huharibu maisha, na bado twasoma shetani ni nyoka. Kwa hiyo jinsi ambavyo mtu hajawahi kuona mkojo wa nyoka, ndivyo hajawahi kuona mkojo wa shetani. Kwa hiyo huu mkojo wa shetani ni nini?
Gisi ilivyo kwa nyoka, mkojo wa nyoka ni nini? Ni sumu, hutoka kinywani. Kwa hiyo mkojo wa shetani moja kwa moja ni sumu ya shetani. Kwa hiyo hii sumu ya shetani ni nini? Kuna uongo, uoga, vitu vingi, michafuko, kujipenda kupindukia, kupenda mambo mengi sana. Na hii kupenda mambo mengi sana, you know, too much is poisonous, you know? Yeah, ukisema kwamba too much is poisonous, tayari hapo tumeshasema kwamba ni ile sumu sasa. Ile sumu direct. Kwa hiyo ile sumu direct ndio mkojo wa shetani. Kwa hiyo mule ndani nataja tabia chafu ambazo ni za kupindukia ambazo watu wanapaswa kuepuka kabisa. Yaani moja kwa moja theme, yani somo la hiyo wimbo wa mkojo wa shetani ni kwamba limit is the medicine. Unajua hata dawa isipokuwa na mipaka inaua. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kuzungumzia mwa ile nyimbo ya mkojo wa shetani ni kwamba watu niwakumbushe kwamba mipaka ndiyo dawa. Dawa iliyo na mipaka ndiyo dawa. Dawa isiyo na mipaka sio dawa. Kwa hospitali wakikupatia dawa wanakuambia hey, meza mbili, usizidishe mbili. Ile usizidishe mbili ndio maana yake ile kitu ambayo wanakupatia ndio dawa. Ukizidisha mbili ni sumu itakuua. Kwa hiyo kihivyo ndo somo kubwa ambayo inatokana na hiyo wimbo wa mkojo wa shetani.
Somo kubwa inatokana na huo wimbo wa Mkojo wa Shetani. Tumesikia the story behind Mkojo wa Shetani. What about Chozi?
Chozi, nimepitia maisha ambayo nimeweza kuobserve. Ndio sijateseka kivile sana, lakini nimekumbana na watu ambao wameteseka. Wengine unakuta wanapoteza mama zao, wengine unakuta wanapoteza familia yote. Hata ile wimbo ambao niliandika Mkimbizi inaonesha mtu yuko na familia yote, huko anabakia na dada yake tu, babu amekufa, kaka amekufa vitani, vitu kama hivyo, walemavu nini. Lakini kitu kingine ni kwamba yule mtu ambaye anatoa chozi, unakuta chozi lake, mtu anatoa chozi kwa sababu amepoteza tu shindano, mtu mwingine anatoa chozi kwa sababu amepoteza gari. Sasa hawa watu kiwaweka pamoja, unakuta yani ili umfariji huu wa sindano ufanye nini? Kwa hiyo mimi nikakuja na chozi mwa aina ya kwamba nitazungumzia machozi ya aina zote kabisa, machozi ambayo yanaweza kuonekana na machozi ambayo hayawezi kuonekana. Kwa mfano mwa ile nyimbo ambayo niliandika, yani chozi ambayo hivi karibuni natoa video, yani baada ya hii siku, yani kesho kutwa natoa hiyo video officially on YouTube. Yeah, kesho kutwa. Sasa mwa hiyo nyimbo kuna sehemu niliandika nikisema kwamba najua machozi na chozi, yani najua machozi kwa wingi na chozi. Chozi la kichwa cha chini, chozi 7 na 70, samaki chozi majini. Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka kuonyesha kwamba kuna chozi ambazo hazionekani kama chozi la samaki. Samaki inaishi majini na chozi lenyewe majini hauwezi kuliona. Na kitu kuna chozi ambazo haziwezi kuonekana. Hapo nilikuwa nataka kuzungumzia kwamba kuna watu ambao wana vidonda ambavyo wanavificha, ambavyo huwezi kuviona. Kwa kuwa hauwezi kuona yale maumivu yao, ni vigumu kuelewa maumivu yao. Na kitu, na kuna sehemu ambayo nilizungumzia nikisema kwamba chozi la mamangu unaliona tu usoni, chozi la babangu linaishi tu moyoni. Kwa hiyo chozi la babangu halionekani. Kuna maina ya machozi chozi nilienda nilizungumzia, chozi la tomato, misosi, vitu kama hivyo, mambo mengi sana. Yaani nilikuwa nazungumzia aina ya machozi kama vile chozi la Mobutu, sio chozi la Kagame, vitu kama hivyo. Yaani tusifananishe machozi, na kwa ile njia ya kutofananisha machozi itusaidie kufarijiana. Yaani kiwa umepoteza sindano, ujue kwamba kuna mtu mwingine amepoteza gari. Kwa hiyo wewe kaushia tu. Ikiwa umepoteza gari, kuna mtu mwingine amepoteza ndege, wewe kaushia tu. Ikiwa wewe umepoteza ndege, kuna mtu mwingine ambaye amepoteza uhai, wewe kaushia tu. Yaani kuwe na ile hali ya mtu akifikiwa na jambo awe na hali ya kujifariji. Ndio sababu nilikuja na ile chozi.
Very nice. Najua watu wamesikiliza na wamejua kwa nini umechagua jina la Chozi. Labda nimesikia umesema kwamba kesho kutwa unaachia ngoma. Watu wategemee kitu gani?
Mule ndani wategemee quality nzuri ya audio. Pale tunampata Tribe on the touch all the way from Doha, na watarajie pia performance yangu ambayo wataiona wenyewe, wataijaji kuwa nzuri au mbaya. Siwezi kuisifia kazi yao, lakini naweza kusifia kazi ya watu ambao nilitumika nao kama vile Candy Visual tena ambaye alishuti kama director tena, bila kusahau watu ambao walitumika mle ndani kama special appearance. Yeah, kuna Nasbi. Yeah, Nasbi ametumika mle ndani, na tukizungumzia Nasbi tunamfahamu mufimu ya Mandonga Queen, tunamfahamu tena azi Salama Africa Salsa Dancer, tunamfahamu pia azi Fashionista, amewini hapa kambini. Na tukimzungumzia tena mwingine special appearance ni Rene Smith. Na huyu Rene Smith hivi karibuni amewini tena, like amewini ukingi wa modo kiaina kwa vijana. Kulikuwa competition. Na yeye ni special appearance mwa hiyo video. Tofauti na hiyo kuna upcoming mwingine tena modo mule ndani anaitwa Gwaza. Kwa hiyo na special appearances tatu ambazo watu wataziona, mna mambo masomo mengi, wataona aina ya machozi sasa ndani ndani mwa ile video vizuri vizuri, na watayasoma yale mashairi vizuri, kwa sababu mule ndani mna audio watanisikia, na mule ndani mna watu, mna sura, mna like vision, you see, wataniona. Ile kuonekana na kusikika mwa ile video vyote kwa viwili vitatendewa haki, ambavyo nilikuwa nimeshabigusia kwa wakati uliopita kidogo.
Wow. Da, sasa natamani kuiona pia. Ya, maana kitu kizuri siku zote kinaleta shauku ya kuweza kuonekana. Apart na hip hop, mziki gani mwingine ambao unaupenda?
Miziki yote ni mizuri. Miziki yote ni mizuri, sema tu inatokana na yule ambaye anaufanya. Huyu mtu ambaye anaufanya huu mziki, je, anauelewa huo mziki jinsi ulivyo na anajielewa yeye mwenyewe? Unaona kitu? Kuna kuelewa mziki na kujielewa. Kuelewa mziki maana yake unautendea haki, na kujielewa maana yake unafanya vitu ambavyo vina mipango, yani hauwakosei watu, hauwaibishi watu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sanaa naiheshimia, haijalishi ni mziki wa aina gani, lakini mimi niko based mu hip hop, kuisimamia hip hop. Yani sitamani nisikie hip hop imefariki au imekosewa adabu, kwa sababu hip hop ina mchango mkubwa sana ndani ya hii sanaa za mziki. Hata uandishi mkali ni hip hop, na watu wanaofanya mashairi yani ma poetry wanaheshimia hip hop sana, sababu wa poetry paragraph 2 anatumika dakika, anazirekodi dakika 3, lakini sisi paragraph 2 ni sekunde kama 10. Naona tunaandika sana tena sana, alafu tunaandika vitu ambavyo watu wanastahili kuvisikiliza nyakati zote, yani all generations, kizazi baada ya kizazi.
Nani role model wako?
Role model ni wengi kibao, ki internationally, alafu hata ki locally, hata ki national, wengi. Yani wengi sana. Nataka mmoja. Nitaanza kwa wale ambao walio karibu yangu. Nitamtaja yule ambaye aliye karibu yangu kabisa. Kuna Ice Rock.
Nani?
Ice Rock.
Okay. Ni msanii yupi hapa nyumbani kwetu akiimba huwa anakuchukiza wewe ambaye humpendi kabisa kumsikia?
Ni vigumu kusema hivyo. Yeah, kwa sababu siko hapa kuchukia sanaa ya mtu mwenzangu, okay? Lakini kuna watu unaweza kuta huyu msanii anaimba vibaya, lakini sio kwamba eti nyimbo zake zote ni mbaya. Lakini kama nyimbo nyingi za Zuma mimi hazinitouch.
Yes. Najua watu wamesikia kwamba Paranza nyimbo za Zuma hazimtachi. Yaani Zuma hata ufanyeje wewe kwa Paranza ni zero. Yaani ni kama uchafu tu. Tumemsikia mwenyewe. Bwana Paranza, ushauri kwa watu. Watu wategemee nini kutoka kwa Paranza? Utawaachia kitu gani? Wewe kama wewe unawaambia kitu gani? Neno fupi tu, waachie watu wako ili tumalize kipindi chetu.
Watarajie vitu vingi sana. Yeah, na ninawaomba waweze kunisapoti, tusapoti kazi ya nyumbani. Mpaka hivi mastaa wakubwa wa Malawi wanaposti kazi ambazo niko nazifanya. Ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba huku mbele kutachanuka kabisa, kutakuwa sawa. Kwa hiyo hii support ianzie nyumbani. Yeah. Sio watu wa nje ndio waanze kunisupport alafu nyumbani hakuna ile nani sana kivile. Yeah, hata mtu ambaye yuko ananiangalia sasa hivi anisearch ku Facebook kama Paranza the Hip Hop Artist, anifollow, aone ma updates, anitafute tena YouTube, subscribe channel yangu Paranza tu kikawaida, atakutana na videos kule, ma audios ambayo nimesha upload, vitu kama hivyo. Kianzia kule ma address kama hayo ya social media ni rahisi tena kunipata hata kazi zijazo. Yeah. Na mipango mingi sana ya kufanya, hasa video. Nataka nipambane na video kwa sababu audio ni nyingi sana. Yani hata robo video hazifikii audio, hata robo, hata nusu robo.
Hata nusu robo hazifikii video za Paranza. E bana, Tuliongea mengi na tumemsikiliza Bwana Paranza mwenyewe mengi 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 sana kuhusiana na kazi zake. Hichi ni kipindi chako kama kawaida, Sanaa Yangu, ambayo kila Jumatatu tutakuwa tunakuletea msanii ambaye atakuwa anatupatia mengi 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 kuhusiana na yeye. Ulikuwa na mimi Barnaba Asifiwe. Tutaendelea kuwepo kwenye kipindi chetu cha Sanaa Weekend. Hii ni Alobo Vibes TV. Kama wewe ulikuwa bado hujasubscribe channel yako, basi muda ndo huu wa wewe kuweza kufanya hivyo. Usisahau kubonyeza kitufe cha kengele ili uwe update kwa kila namna yoyote ile tutakavyokuwa tunaachia video yetu, uwe wa kwanza kupokea. Bwana Paranza, tuage watu na akapela ndogo tu. Yaani akapela ndogo tu ndo tuwaage watu. Tuachie kidogo.
Haina shida. Kuna rangi za dunia, rangi za dunia bila pesa volunteers zinaanza kufifia. Rangi za kufurahi zinakuwa blue sky, rangi za mahaya zinitouch kama chai. Rangi ya bangi inakuwa ya majani, kupandwa na mawengi sikufanye ujitenge. Rangi ya wema wanadai ni nyeupe, wema uwe safi si umix na matope. Rangi ya upendo ni nyekundu, ongeza mwendo mtoto mwema cha utundu unachafua mwenendo. Rangi ya kambini ni vumbi kutoka chini, matokeo ya kuzini kufa na kurudi chini. Rangi ya ushindi ni chuma chenye dhahabu, yule demu hakupenda nijitafutia matibabu.
Yule demu akupendi nikikutafutia matibabu. E bana, sina la ziada. Ulikuwa nami Barnaba Asifiwe, kipindi chako cha Sanaa Yangu. Hii ni Alobo Vibes TV. Tunaendelea next week tutakuwa na mtu mwingine, lakini next week tutakuwa na mtu wa filamu. Kwa hiyo endelea kuwa na sisi bamba kwa bamba, usichoke kututizama. Subscribe channel yako, bonyeza kitufe cha kengele, alafu tukutane next time. Sina la ziada. Ciao.